Yes, bwana mambo vipi? Aya bwana, mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi Digital. Tuendelee kuwakumbusha ndugu zangu ambao tuko kitani na tunaendelea kubeti kupitia Sokabet. Mchongo bado unaendelea. Sokabet bado unaendelea kupa odds kabambe kwa wewe ambaye unabeti kupitia Sokabet. Lakini pia Sokabet wanakupa bwana takriban ya 70%. Hiyo ni ofa takriban ya 70%. Lakini pia kuna huduma ya kipekee kabisa ambayo inapatikana Sokabet, huwezi kuipata kutokea kwenye kampuni yoyote ile ya kubeti, Cash Out. Cash Out hii ni huduma ambayo wewe mtu ambaye unabeti kupitia Sokabet una uwezo wa kuokoa pesa yako pindi ambapo unaona mkeka wako unaenda kuchanika ukiwa unacheza na Sokabet. Lakini pia Sokabet ndio kampuni pekee ambayo unaweza ukacheza michezo yote ambayo inapatikana kwenye kasino, michezo yote kubashiri ambayo inapatikana kwenye kasino kupitia kwenye simu yako ama laptop yako. Ukiwa na bando lako la kutosha, basi unaweza ukacheza kupitia Sokabet. Sokabet mpango mzima. Tuko na one of the biggest producer ambaye anafanya vizuri, S2KIZZY, na amerudi kutoka SA by the way. Mambo mengi sana yamefanyika, big things naamini kwamba vimefanyika mkiwa SA. Inakuwaje mzee wangu?
Kama kaa.
Uko poa?
Yeah.
Naweza nikasema ni moja kati ya maproducer wapoaji kuliko wote TZ.
Blessings, a blessing, a blessing, yeah.
Nakubali. Bwana, tulikuwa SA, tulikuwa na Diamond Platnumz, tumeona live since day one mpaka ambapo mmerudi na vitu vingine kama hivyo. Ulitoa nafasi kwa maproducers na watu mbalimbali kutumia beats S2KIZZY. Tuanzie hapo, mimi natamani kufahamu nini mliwaza. S2KIZZY alishindwa kuproduce beats mwenyewe. Kwa nini mliwapa nafasi producers wengine ama watu wengine watume beats?
Ni kujaribu kukuza mziki wa Tanzania as long as Diamond ni msanii wa kimataifa, is a world artist. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kufanya naye is a blessing. So mimi nikaona kupitia hiyo tunaweza tukawapa nafasi hata watu wengine wakaonekana, cause mimi nina nafasi, nimepata nafasi kwa sababu kuna watu walinipa nafasi. So unapopata nafasi ni vyema pia kuwapa nafasi watu wengine. Yo, so kwamba hamna beats ziko nyingi sana, yani nilikuwa na uwezo wa kutotoa hata hiyo issue, lakini kwa sababu I'm here to help even each watu wengine tofauti. So yeah. Pia nashukuru Diamond ni mtu ambaye anaelewa, ana support kila kitu, ana support vijana wengi, kwa idea pia kuona okay ni idea nzuri. Yeah, that's it.
Okay. Kupitia The Switch ulisema umetumiwa zaidi ya beats 1000 S2KIZZY na mmetumiwa kutoka kwenye nchi tofauti tofauti. So far kuna beats ambazo zimeonekana ni kali na zitaenda kuwa pia kwenye album ya Simba.
Yeah, kuna beat kali, watu wametuma beat kutoka sehemu mbalimbali. Watu wametuma mbali, watu kutoka Palestina, Colombia, watu kutoka Spain, watu wametuma kutoka Marekani, Nigeria, Zimbabwe, watu wanatuma beat kutoka South Africa, Tanzania hapa pia mikoa mbalimbali. So yeah, it's a blessing. Kwa hiyo tumejaribu kusikiliza kuona sound mbalimbali, tunapata vitu tofauti tofauti ili tuweze kuconnect, cause album ni album kubwa. Ninavyosema album kubwa, I mean it's the biggest album, world album. Kwa as long as ni album kubwa na mtu ambaye anaifanya ni icon ambaye anatuwakilisha sisi vyema Tanzania au East Africa niseme na Africa kwa ujumla. So tukaona tukifanya hivyo tutapata sound tofauti, tutapata vitu vingi pia kwa wale watu at the same time watapata opportunity ya kufanya kazi na Diamond, opportunity ya kusikika album kwenda mbali zaidi.
Umesema hapa mzee wangu, album ni ya dunia, album ni kubwa na watu wamepata opportunity, wametuma beats zao. Kuna namna ambavyo watu watapewa credits kwenye album ya Diamond kwa wale wote ambao wametuma beats, ama ni S2KIZZY tu ndo anaenda kushine?
No, me that's why tumewapa opportunity watu wengine. So as long as umeshiriki, umepata nafasi, cause sio kila mtu atapata nafasi. Beat yako inaweza kuwa imetumika, but end of the day inaweza isiwepo kwenye album, lakini inaweza kuwepo kwenye single ya Diamond, inaweza kuwepo kwenye another project ya Diamond, inaweza kuwepo kwenye whatever. So as long as utapata nafasi ya kuwepo kwenye album, basi credits lazima iwepo. As long as utakuwa beat yako imetumika kufanyika vitu vingine, credit yako itabaki kuwa pale pale. And I'm here for the producers, so yeah. Hawana haja ya kuhofia chochote.
Okay, nakubali. Moja kati ya vitu ambavyo vilitrend katika siku zenu ambazo mkiwa kule mna record ni kuna kajina pale kalionekana ka Davido wakati tunafanya mixing na vitu kama hivyo. Watu wengi wakajiuliza ni kweli Davido ameshiriki kwenye album na vitu kama hivyo. Tunatamani kusikia kutoka kwako. Davido yupo ndani ya album ya Diamond?
Siwezi kujibu exactly cause hiyo nadhani anaweza kaongea wenyewe Diamond na management ya Wasafi obvious. So lakini kwenye album watu wategemee collab kubwa zaidi, pengine kuna kubwa zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. So anything, kila kitu kinawezekana. Siwezi kuongea like kuna hiki, kuna album, cause playlist watatoa wao na kila kitu. Kwa hiyo naweza nikasema yupo au hayupo wakati kwenye album yupo, au anaweza kawepo akawa ni single, au anaweza asiwepo, so whatever. So yeah.
Lakini kuna wasanii wa Nigeria ambao wameshiriki kwenye album.
Album inahusisha wasanii sehemu mbalimbali. Kuna yani kila sehemu, siwezi kusema Nigeria, South Africa, maybe wapi, Marekani, Europe, sijui Uingereza wapi. Kwa hiyo kuna sehemu nyingi sana. Yeah.
Bwana, mimi natamani kufahamu S2KIZZY, na watu wanatamani kufahamu almost kama ni mwezi hivi mmekaa kule South Africa na Diamond. Hivi mpaka sasa hivi mmeproduce kama magoma mangapi hivi ambayo tunaweza kusema maybe yako tayari ama ni vitu vichache vimebaki ili ngoma kukamilika?
Tuna nyimbo nyingi sana. Diamond ana nyimbo nyingi sana. Zinaweza 300, 400, mia ngapi, whatever. Lakini tuna nyimbo nyingi sana. Sio tu tulifanya thousands tu, nyingine hata za way back. Kwa hiyo as long as album haiwezi kuwa na nyimbo 100, si unajua album itakuwa na nyimbo chache. Kwa hiyo album zile nyimbo za kwenye album zitakuwa zinakuwa selected kwenye moja ya library ya nyimbo za Diamond. So yeah.
Kwa tuki iweka kwa asilimia mpaka sasa hivi album imefikia asilimia ngapi labda? Ni asilimia ngapi labda zimebaki ili kukamilika?
Album naweza nikasema inakamilika, yani sijui sema imeisha cause it's all about final touch na nini, lakini kila kitu kiko set. Sasa hivi ni mipango, plan na nini, lakini bro, album is a big album, yani it's a big album. It's a blessing kwanza kuwepo katika album. It's a big album, yani ni album kubwa sana. Kwa watu hawajui tu, kuanzia strategy, kila kitu, planning na everything, everything ni professional. Afu inahusisha watu wakubwa, sio tu wasanii walioimba. Kuanzia usimamiaji, yo, it's a big album. This one, this album ya Diamond, yeah, it's different because we always know Diamond ni mtu ambaye anatoa kitu fulani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ametuvusha, hii kila mtu anajua. Kwa hiyo nadhani hata hii album itatufanya tubadilike kwa kiasi fulani wa Tanzania, Afrika, kwamba okay, now album inakuwa hivi, because I'm not talking about East Africa, dunia, yani I'm talking about it. It's a big album, bro.
Inaweza ikawa ni album ambayo inaenda kubadilisha maisha ya S2KIZZY. Tukianzia kwenye kila kitu, kwenye career mpaka financially.
Yeah, cause so mimi tu, hata watu wote ambao watashiriki, cause album itakuwa na, hata kwa maproducer lazima kutakuwa na vitu vingi tofauti sana. Kuanzia, unajua producer wengi wanalalamika kuhusu masuala ya royalties nini, so this album itakuwa ni kitu ambacho kitawasaidia hata maproducer kujua vitu gani vitu gani, cause mimi nimekaa na Diamond, I've seen it the way ana try hata sisi pia tufaidike, japo yeye sio producer, lakini yeah. So yeah, hii album itakuwa na kuanzia marketing, promotion, kila kitu kitakuwa different, like different different. So yeah, kwa hiyo hata wasanii watajifunza kwake, like okay, this is album. Siwezi kusemea maybe itakuwa tofauti, lakini mimi the way ninavyoiona, kila kitu ninavyokiona, cause nimeona album nyingi zimetoka za kina Burna Boy, za kina Wizkid, Davido, tumeona Made in Lagos inafaa vizuri saizi. So naona kabisa kwamba okay, album yetu ina nafasi kubwa sana. Naweza kusema it's a East African album, yeah. Yeah.
Natamani kufahamu maisha yalikuwaje, daily routine yenu kuanzia asubuhi ya mkiamka, nini kilikuwa kinaendelea South Africa? Yaani ratiba yenu ya siku.
Ratiba yetu haikuwa nzuri cause tulikuwa busy sana. Obvious Diamond hakwenda kufanya album tu, kuna project nyingine pia kubwa alikuwa anaenda kuzifanya kubwa. So siwezi kusema ni project gani, lakini ilikuwa pia tunafanya album at the same time kuna project nyingine tunazifanya. Kwa hiyo ilikuwa ni vitu vikubwa vingi, pia kuna baadhi ya vitu vingine pia vikawa vinaendelea. Kwa hiyo tuseme South Africa imekuwa ni moja kati ya step kwangu mimi, kwa sababu nimeshiriki kwenye project nyingi kubwa. Kwa hiyo daily routine yetu ilikuwa ni project after project, so album project, album project, project nyingine kubwa, project nyingine, ma video, manini manini, so yeah. Yeah.
Upepo wa kwenda South Africa, mimi nakumbuka ulikuwa kitambo fulani hivi, watu walikuwa wanaenda sana South Africa kushoot ma video nini nini wakati fulani hivi. Alafu sasa hivi kama ghafla upepo ukarudi, Diamond yuko South Africa, tukaona Mabantu yuko South Africa, Marioo yuko South Africa, Dogo Janja yuko South Africa, Darasa yuko South Africa. Why South Africa?
Kila mtu ana sababu yake. You know, South Africa ni sehemu nzuri, ni kama sehemu moja isa moja, naweza moja kati ya sehemu namba moja, si sehemu namba moja, lakini sehemu moja nzuri sana Afrika ambayo tunayo, tunajivunia Afrika kuwa nayo. Kwa hiyo nadhani pia South Africa ni sehemu ambayo kuna availability la resources nyingi, chilling na nini, you know, lakini pia watu, kila mtu ameenda kwa sababu yake, you never know. Kwa hiyo kila mtu kaenda. It's a good thing watu wameenda South Africa. Mimi nafurahi wasanii wanavyosafiri, maproducer.
Shout kwa Mabantu wameondoka na Gachi, wameenda naye. It's a good thing, yani kwa sababu mwisho wa siku kila mtu anatakiwa afanikiwe kupitia, ujue unavyosafiri unapata exposure ya vitu vingi, like moving from here to there, unakutana na watu tofauti. Yeah, so ilikuwa ni kitu kizuri. Na South Africa nadhani kusema watu wengi wanaenda kwa sababu vitu vingi vinapatikana kirahisi pia. Yeah.
Pluto Republic mzee wangu, moja kati ya vitu vikubwa sana kutokea kwake S2KIZZY. Nini ambacho kinafuata?
Kinafuata wasanii wanakuja kutambulisha, wasanii wameshashoot nadhani ndani ya mwezi huu wa 5 wa 6 kuna kina Sanja Kong wanakuja nadhani EPs na nini Frex nani. Kwa hiyo nadhani tunakuja kuanzia mwezi wa 6, ni mwezi ujao obvious, yeah. Kwa hiyo tuna sasa hivi wanamalizia video na nini strategy na kila kitu, lakini ndo tunakuja sasa officially. Yeah.
Bwana, mimi nakubali sana kwa time yako Zombie.
Blessing, blessing, blessing. Yeah.
Bwana, tulikuwa na Zombie S2KIZZY, moja kati ya maproducer wakubwa sana. Yeah, this is Mchaga OG.